Wadau wa vyama vya siasa visiwani Zanzibar leo hii wamekutana kutia saini kanuni za maadili ya uchaguzi ambazo zitatumika katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, na takriban vyama 18 tayari vimeshatia saini kanuni hizo, na chama cha ADC bado hakijatia saini baada ya mwakilishi wa chama hicho kutofika katika mkutano huu. Na tume ya uchaguzi imesema itahakikisha inatumia taratibu ili kuhakikisha nao chama hichi kinapata fursa ya kutia saini kanuni hizo.
Tukaipitia, kila chama kikapata fursa ya kuipitia ile rasimu yenyewe, na tukatoa mapendekezo yetu, na hatimaye tukakubaliana kwamba kanuni zetu za uchaguzi za maadili ziwe hizi. Kwa leo tumekuja kutia saini. Kwa hivyo imani yangu kwamba vyama vyote 19 tuliosaini tutatekeleza kwa vitendo yale ambayo tumeyasaini, kwa sababu tumeyasaini kwamba tunafahamu. Kwa hiyo tunakwenda kwa uchaguzi. Niwaombe tu vyama vyetu vya siasa tukafanye kampeni za kistaarabu, kwa sababu kanuni zinaeleza, na hatimaye basi tuachie wananchi watoe maamuzi.
Na hii tumekuwa mashahidi leo hapa. Mwenyekiti hakupata kigugumizi baada ya kuhisi kwamba kuna tetesi tetesi za kuanza kutaka kuleta uchafuzi wa mchakato wetu wa uchaguzi, akatoa muda maalum kwa mkurugenzi wake kuweka sawa tetesi hizo na kuwatoa hofu wadau wote wanaoshiriki uchaguzi, hasa vyama vya siasa.
Tume ya uchaguzi Zanzibar imewataka wadau hao wa uchaguzi kuhakikisha wanazitumia kanuni hizo za uchaguzi ili lengo la kufanyika kwa uchaguzi wa amani liweze kufikiwa. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.